Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya hayo, ndugu zangu mnaofuatilia ukumbi wa masuala na majibu wa Faidika na Mawaidha, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hichi kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha tutaendelea na kukunakilieni majibu ya masuala ambayo mmetuletea, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe sisi pamoja na nyinyi kwa kutupa ikhlasi katika kauli na amali, na kutupa wokovu katika dini na dunia na akhira. Na suala la mwanzo kwa hii leo linasema, je, inafaa kusikiliza nyimbo ambazo zinasifu Mwenyezi Mungu au mtume wetu au Ramadhani? Yaani kuna maneno mazuri, lakini vyombo vinavyotumiwa katika nyimbo hiyo kuna sauti kama za piano au gitaa. Jawabu ni kwamba vyombo vya muziki zimekuja hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuviharamisha, isipokuwa madufu. Na madufu kama inavyojulikana ni ile ala iliyokuwa ya duara ambayo ina ngozi na imefungwa upande mmoja kwa ngozi, upande mwingine uwazi, na ikiwa imetiwa vibati vile vinavyolialia katika ukingo uliokuwa uwazi, basi wengine unaita hiyo ni tar au matari unaita kwa Kiswahili. Hayo kwa kweli ndiyo aina za madufu. Madufu yameruhusiwa kutokana na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ndoa itangazwe na akasema ipigiwe madufu. Kwa hivyo imefahamika kwamba madufu hususan yakitumika katika kuitangaza ndoa hapana neno, na hivyo hivyo ikiwa itatumika katika nashidi au nyimbo za mawaidha ya kidini au za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfano wake. Ama ala nyinginezo ambazo zinaitwa maazif kwa Kiarabu, hizo zimeharamishwa, ikiwa mfano udi au kinanda au zumari na mfano wake. Na miongoni mwa hadithi ambazo zimetaja vyombo hivi vya muziki ni hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Bwana Sahal ibn Saad kama ilivyo katika At-Tabarani na wengineo: sayakunu fi akhiri zamani khasfun wa qadhfun wa maskhun idha dhaharat al-ma'azifu wal-qainatu wastuhillat al-khamr. Maana yake patakuwa mwishoni wa uhai au katika zama za mwisho wa duniani kutakuwa na khasf ambaye inakusudiwa adhabu ya kudidimizwa ardhini, na qadhf yani kurembewa na vitu kutoka mbinguni ikiwa ni mawe na mfano wake, wa masakh na kubadilishwa watu sura zao kama walivyokuwa wale waasi wa Banu Israili waliokuwa wamekatazwa kuvua siku ya Jumamosi, basi walifanywa baada ya kuasi kwao waligeuzwa wakawa kima, wakawa nguruwe. Kwa hivyo hii inaitwa masakh, kugeuzwa sura zao wakaumbuka watu kutokana na maasi waliokuwa wanayafanya. Na katika hadithi hii imetajwa miongoni mwa maasi yatopelekea hayo, amesema yakidhihiri maazif, yani ala za muziki zikatumiwa, akawa muziki ni mwingi. Na kwa kweli hii ndio hali ambayo kwa kusikitisha ndio inashuhudiwa hivi leo. Kuna muziki ya kila namna na ala zinazotumika kila leo, kuna ala mpya zinatumika, na yote hayo inawashughulisha watu, wanaacha kumdhukuru Mwenyezi Mungu Na kushughulishwa na mambo ambayo yanawashajiisha kufanya maasi, ikiwa zinaa na mengineyo. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hivyo imetajwa hapa vyombo vya muziki na vile vile alqainat, yani waimbaji, hususan wanawake, ikiwa tadhihiri waimbaji wanawake. Na hapa inajulikana leo kuna waimbaji wanawake wanaoimba nyimbo ambazo ndani yake mna fisq, mna kushajiisha maasi, kuna kushajiisha watu kufanya mapenzi nje ya ndoa. Hayo ndio yanajulikana katika manyimbo haya yasiyoruhusiwa. Vinginevyo nyimbo haziwi nzuri kama hayakuwemo mambo kama hayo. Na vile vile utakapohalalishwa ulevi, yani watu wakauhalalisha, na wanauhalalisha namna gani? Kwa kuita majina yaliyokuwa si yake, kwa mfano vinywaji vya kiroho na mfano wake. Kwa hivyo haya ni katika maasi ambayo yakidhihiri, basi adhabu namna hizo zitashuka katika umma huu. Mwenyezi Mungu atulinde. Na hayo yanatokezea mwisho wa dunia, yani zama za mwisho za dunia. Yametajwa katika hapo maazif, na hayo kama wanavyosema wenye ilmu ni ala za muziki. Kwa hivyo inafahamika kwamba ala za muziki zisizokuwa madufu haifai kuzitumia, na haifai kwa maana hiyo vile vile kusikiliza nyimbo zake. Wallahu a'lam.